Pale ulizia Maniga na uende vizuri, manake yule jamaa naye yuko lesi masaa, yani yule jamaa manake mpaka ukafikia kuchukua mke wa mtu, unajua kabisa huyu ni mke wa mtu alafu unaishi naye, ina maana ni masaa, yule jamaa ni masaa.
Ah, ni ujinga unamsumbua, ujinga unamsumbua. Na mie pale sendi kupigana,
Na utafanya jambo zuri, manake ukipigana mpaka na mimi nitakuwemo kwenye hiyo kesi niliyokuelekeza pale.
pale sendi kupigana, pale naenda kukutana na mke wangu.
Aha, mke wako yeye yupo kabisa. Hii wiki tu iliyoisha tulikuwa mnadani, nilimuona mnadani alikuwepo.
Kaka, napoongea hapo kama nachelewa yani, kama nachelewa kabisa.
Kwa hiyo yupo. Aha. Eh. Aha.
Kwa hiyo sasa hapa bili nyoke na hii njia hii nikakunjia kwa Kolonzo pale, kwa Kolonzo pale bado Kolonzo yupo au
Eh. Ah, Kolonzo alihamia kwenye kile kiwanja alikuwa amenunua kwa nani, kwa mzee Magembe.
Mzee Magembe?
Eh, kwa hiyo wewe ukipita pale alipokuwa mwanzoni, teremsha tu kidogo, ukiangalia nani mkono utaona nyumba.
Eh. Sio Mzee Magembe, Mzee Gembe.
Mzee Gembe, unajua mimi na mambo mengi.
Sasa iko hivi, tutaongea fresh yani tukitulia yani kwa sasa.
Eh. Alafu
Alafu nini?
Alafu kwa leo jioni yani wewe ukishamaliza rafiki zako njoo nyumbani tuongee vizuri.
Haina tabu.
Eh, babu.
Haina tabu. Waweza sana.
Haya haya.
Sawa. Da, mke wangu.
Ah.
Lakini so kama kila mtu unaweza ukamjibu vile ni vibaya. Afu wewe bado mtoto mdogo, hayo majibu ni mabaya.
Ah,
Unasikia?
kweli bana, umeona sijaona hiyo tabia nitakiwa uache kabisa. Hapa ndo alikuwa ananielekeza kuhusu hilo swala kwamba anataka abadilike awe mtoto mzuri nini.
Ah, tena itakuwa vizuri.
Sasa kwa hiyo wewe hapo umekuta kwenye mada, umekuta. Kwa hiyo hapa nimeamini kwamba anataka abadilike, kama na wewe akuomba msamaha, ah, basi anataka abadilike.
Ah, eh, ni kweli itakuwa vizuri tena.
Kwa hiyo hapo cha kufanya tu tuzidi kumuombea abadilike.
Ah, ni kweli kabisa. Sawa.
Eh bana.
Sasa mi kuna sehemu nilikuwa na waiwai huko.
Eh.
E, ngoja niende, tutakutana baadaye baadaye, nitakuja niwasalimie hapo.
Aha, basi sawa, sisi tupo hapa.
Ah, na hapa mlikuwa mnajadiliana nini?
Tulikuwa tunajadiliana
Ndo jengo lako hili? Ah, unataka umalizie yani.
wa la ulisi hili. Sasa jinsi ya kulimalizia ndo nawaza.
Ah, hapa. Ah, ila hapa kwa vile wewe kijana ukipambana, mbona rahisi tu.
Na sio rahisi kama unavyodhani, lakini ndo hivyo hivyo.
Kwa vijana labda ungekuwa umefikiria umefikia hata miaka labda 50 vile, unaweza ukasema ni kazi, maana kazi zinakuwa zingine ambazo hauziweziwezi.
Lakini sawa.
Wewe ni kijana bado damu mbichi.
Bado kidogo.
Kwa hiyo utapambana tu utamaliza. Sasa ngoja mi niende bana.
Basi sawa bana. Basi sawa bana, tupo.
Haya.
Sasa kaka.
Umeona kwanza, sijaona tabia yako.
Eh, kaka.
Umeona? Yaani unatakiwa uachane nayo kabisa, yaani usiwe hivyo tena.
Sasa kaka, twende nyumbani tukapike.
Sasa tukapike ukapike.
Eh, haya nikapike, nimekosea.
Ah, umeona sasa sijaona. Haya sasa basi fanya hivi. Wewe hapo sasa hivi nenda kapike. Upitie pale kwa Mangi, niliacha hela pale kwa Mangi. Upitie mchele na atakupa na mafuta ukapike, mimi nakuja na mboga.
Haya.
Haya sawa. Sijaona ikabadilika. Maajabu. Mane mane mane. Huyu jamaa alioimba huko kanyimbo mpaka leo aonekani, sijui ishagaenda wapi. Ila alijitahidi. Shemeji, ndio samahani. Sasa umetokea wapi?
Nimetoka tu hapo kwa rafiki yangu hapo.
Kwa rafiki yako. Ah, sasa shemeji. Za saizi kwani?
Salama kweli.
Kwema. Sasa shemeji, mimi naona bana kuhusiana na yale mambo, sawa? Ehe, kukuita, kukusumbua nini, mimi naona hayo mambo yaishie hapo hapo, kwa sababu mimi nilikuwa sijui kama wewe ni shemeji yangu. Unajua mimi na yule Maniga tunaheshimiana sana sana. Sasa isifikie hatua tukaja tukavunjiana heshima kwa sababu ya vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba yule bwana Maniga Asijue kinachoendelea yani kati ya mimi na wewe. Yaani ishie hapo, mimi nikuheshimu kama shemeji na uniheshimu kama shemeji. Au unaionaje?
Ah, hapo shemu utaongea uongo.
Hiyo yenyewe.
Mimi nimeshapuzia, ndio maana hata pale sikutaka kumwambia kitu. Kwa nimeacha.
Lakini niliona unamfanyia, lakini ulitaka
Yaani pale kuna kitu nitaka nimwambie, sasa mwenyewe nakutaka kuna nini kunisikiliza.
niliogopa pale nikasema sasa hii limenuka hii, kama yeye venza limepasuka.
Hapana.
Basi sawa shemeji, mimi nashukuru kwa kunielewa.
Basi sawa shemu.
Haya sawa, kwa hiyo unaenda nyumbani?
Mimi naenda nyumbani.
Basi wewe ukifika msalimie huyo bwana, ila mwambie nitakuja kuwatembelea hapo.
Haina shida. Lini sasa?
Nitakuja kuwatembelea kwa sababu nitaka nije leo jioni, ila leo nimekwama, nitakuja kesho.
Sawa, karibu.
Haya shemeji.
Haya, karibu.
Haya. Shukuru rafiki. Eti kawa shemeji yangu. Kwa nini?
Sasa hapo Bazalia. Nimekuta mboga ndani zimeisha. Nani alokula?
Sasa unaniuliza mimi mpishi?
Wewe leo umeshinda hapa na wewe ndio mimi nilitoka nikakuacha.
Oh. Wewe kwa hiyo kisa kuniacha hapa ndio uniambia kama nimekoma mboga.
Sasa mboga mimi nashindaga na mtoto hapa kila siku. Mboga zinashinda zinakuwekwa. Mbona ndo zimeenda?
Mimi sijui kwani uziweka wapi?
Na hizo ndani kuna kafanya kadogodogo hivi. Ila nitakafanyia kazi.
Kanazipuliza.
Tazifanyia kazi. Haina shida.
Inawezekana.
Ako kafanya hapo.
Hata tunyau kwani unajua huu mtaa kuna vimbulu vimbulu hichi kijiji si unajua?
Huyo nifanye tena miguu miwili. Sio minne.
Miguu miwili au penye binadamu.
Ndio huyo huyo.
Ah, we.
Ndio huyo huyo.
Si wewe. Ni kumbe mboga.
Sasa nani?
Ya we bwana, mimi siwezi bwana.
Bora maanisha ile ndio amekoma.
Inawezekana.
Wewe mtoto mdogo yule anaweza mboga zote zile?
Hamna.
Hapana.
Kwanza hawezi kuzimaliza.
Odi.
Karibu.
Karibuni.
Karibuni tupo. Naona mmetanguliza leo na sijaona.
Leo nimekuja na sijaona, simuone mwenyewe huyu.
Sijaona.
Nitakuangukia wewe mtoto.
Wewe na sijaona.
Utashangaa.
Sasa
Ah, huyu ndo Zelia.
huyu ndo Zelia huyu.
Ah.
Sasa wewe hebu nipe hicho kiti yako. Maana naona sumbuka sumbuka kukiweka. Ni sawa kabisa. Acha mimi nikalie hapa au sio? Ili tukae na mkwasa.
Sasa tukae na kwanza, wewe ungekaa hapa tupangane, shemeji akae hapo.
Ah, kumbe basi sawa, hamna shida.
Sasa ukikaa tena hapo na kwa sikuoni vizuri.
Ah, sasa unaona, oh, nataka unaniona usoni.
Ndio tukae hapa ili tu tunapiga stori vizuri.
Haya sasa. Kwanza habari ya siku mbili tatu.
Ya siku mbili tatu bana, tunamshukuru Mungu za hapa nyumbani.
Ndio. Bwana hapa pako salama.
Nikatoka siku ile pale.
Pale bwana, natoka siku ile pako vizuri kabisa.
Sasa unajua siku ile kuna mambo yaliingiliana. Nikashindwa kutokea.
Kashindwa kutokea.
Kwa hiyo leo nikamwambia sijaona. Leo hii twende kwa Bwana Maniga.
Ndio.
Tukishafika tukakae yani mpaka jua lizame, yani cha asubuhi, cha mchana. Kwanza sasa hivi kwa asubuhi saa ngapi sasa hivi?
Sasa hizi saa 2:30. Hebu angalia saa huko saa ngapi?
Saa 2 za asubuhi.
Inawezekana ikawa hata saa 2.
Ni asubuhi.
Saa 4.
Na wewe bwana Mkwaso na mambo mengi wewe.
Kwa hiyo nikaona leo bora sio mbaya tukija tukakaa hapo tukashinda mpaka muda fulani hivi.
Basi yenyewe haina hamna shida, sisi karibuni sana.
Basi tunashukuru bana.
Unajua kutembelea ni vizuri. Kutembelea ni vizuri sana.
Sio. Sasa unajua tumetembea jua kali, jua linawaka sana yani.
Sana.
Shemeji, naomba unisaidie maji sijui ya kunywa.
Ah, maji ya kunywa. Basi sawa.
Maji ya kunywa.
Unataka ya moto ya baridi?
Kama kuna friji niletee hata ya baridi.
Ah, kwa kama.
Na maana kama una maana uhakika huo.
Ah, kumbe friji ipo. Niletee baridi shemeji yangu, niletee baridi.
Ni kusema tulete ya baridi sio kama.
Niletee ya baridi.
Haya.
Nyie kwa maembe nyinyi mwe.
Maji ya baridi. Labda hata friji yenyewe, hata umeme.
Wewe umeme umeingilia kule kwa nyuma. Kwa hiyo safari sijakusikia.
Umenisikia? Ah, nilidhania kumbe umeme. Sawa sawa. Eh, bana niambie ndugu yangu.
Bwana safi kabisa.
Bana,
Mm.
sio poa ndugu yangu. Kiukweli kabisa sio poa.
Sio poa.
Yaani mambo
Mm.
Hodi wazee.
Karibu.
Asante sana.
Ndio. Salama.
salama tupo.
Sawa sana.
Eh.
Samahani. Kaulizia njia ya kwenda kwa mzee Nancy. Mke wangu. Mke wako? Mke wangu.
Mke wako?
Haya umenichanganya, yani sijalipatia picha. Wewe bwana unasema huyu ni mke wako.
Ndio.
Na huyu mimi ninavyojua, maana yake mpaka sasa hivi huyu na huyu wana katoto. Wana mtoto wa kike mkubwa tu ambaye mwaka kesho anaweza akaanza hata chekechea. Ehe, ina maana inavyoonyesha sasa wana muda mrefu. Mimi ni rafiki yangu wa muda mrefu, ila tulipotezana. Tumekuja kuonana juzi kati, tayari ana mke wake na mtoto wanaye.
Masuala ya mtoto siwezi kukataa, ndivyo eh? Mie huyu ni mke wangu mimi. Hatujaachana wala sijampa talaka. Huyu ni mke wangu. Ila kilichofanya mpaka mimi na huyu mke wangu tuke naye mbali, huyu mke wangu alihitaji nimwanzishie biashara, ndivyo eh? Ndio mimi nilikuwa sina pesa.
Una pesa.
Ehe, ilibidi niende wapi? Kosha damu. Unaona?
Kausha damu.
Kuchukua mkopo. Nikamwanzishia biashara huyu. Unaona? Ya kwenda Sangala koga.
Sangala.
Ehe. Huku na huku.
Sangala yale masamaki makubwa.
Hivi samaki samaki.
Ah we, Sangala we. Aha. Hii inakuwa changamoto.
Yaani samaki.
Ehe, samaki.
Yaani yote ile.
Sangala zinapatikana Mwanza.
Na koga zinapatikana, sikia kipindi hicho. Unaona?
Ah.
Sasa huyu mama huku na huku, huku na huku, sijui kuweje akawa mtaji. Ile deni likabaki pale pale. Mimi cha kulipa sina.
Ah, wanawake hawa wanawake.
Unaona?
Mhm.
Na mdao mimi sina kitu. Ilibidi baada mzee kabla ukimbia nikadakwa. Sina cha kulipa. Ilibidi niende wapi? Nihukumiwe miaka 8 jela.
Jela. La.
Unaona? Na muda huo niliingia mkopo kwa ajili ya huyu, sababu huyu ndio alipelekea mimi niingie mkopo.
Sasa kwa hiyo hapo ulipo umetoka jela.
Ndio. Ila jela na mwaka moja hivi. Toka jela na mwaka moja.
Ah, nitaka nishangae maana naona nanili.
Unaona? Kwa hiyo sasa kutoka jela na kuelekea nyumbani bado sina kusema nijitafute kwanza hata kama narudi nyumbani.
Urudi upo kwa uhakika.
Ehe. Cha ajabu nafika nyumbani kwangu mimi nakuta nyumbani hapaeleweki. Bati zimezuliwa upande. Uwanja, yani uwanja sijui tuna miaka sijui mitatu minne watu pale wapo. Narudi kuulizia huku na kule, nakutana na jamaa yangu fulani hivi ambaye tulisoma naye. Kumuulizia akasema mke wako ameshaolewa sijui kuzi kwa Maniga.
Kwa Maniga, ndio huyo bwana Maniga.
Kwa Maniga. Ehe. Sasa huyu bwana alichukua ujasiri gani huyu wa kumchukua mke wa mtu? Na huyu mke wangu huyu alikubalije kukubali kuolewa ingali mimi nipo gerezani kwa ajili yake? Unaona mpaka hapo? Sio, umenielewa?
Yaani nimekuelewa na nakusikiliza.
Sasa naongea na nyie wawili. Kama ulivyosema, huyu bwana anaweza kawa hana makosa. Ila kosa au makosa yapo kwa huyu mke wangu huyu.
Aswa.
Eti wewe mke wangu, mimi tuliachana? Nilikupa talaka? Aidha mimi nilifariki. Sasa kama vyote ni hakuna, inakuweje mimi niko magerezani na sota, alafu wewe huku nyumbani unabaki unakula starehe? Ingali unajua mimi kule nasota kwa ajili yako wewe.
Yaani upo upo tu yani. Unafurahi tu. Na wewe mwenyewe. Wewe ulimkuta huyu yupo kwake pale, alikuwa amepanga pale. Ilikuwa pale ilikuwa ni kwake. Unaona?
Bwana wewe. Nikwambia tu kweli. Yaani baada ya hapo mimi nisikujua kwamba ni kwake. Mimi aliniambia ile nyumba ni ya baba yake. Umeona? Mimi nikasema mimi nina kwangu. Umeona? Yaani vyote tukamaliza, umeona? Mpaka sasa hivi tuko naye hapa. Mimi nilikuwa sijui kama yupo kama ni kwake. Mimi nilikuwa najua ni kwa baba yake.
Odi. Odi.
Ali.
Ah, Mkwasa. Nakuona maniga. Ah, blaza. Mama Zelia. Ah, sijaona mtoto mbishi huyo.
Sawa, iko hivi. Tusiende mbali sana.
Ndugu yangu samani kwanza.
Sasa kwanza niwasalimie.
Samani kwanza, hapo umekuta tuna mada, tuna kikao kadogo hapa tunakaendesha. Kwa hiyo
Ah, kuna kikao.
ngoja tukamalize alafu tutaelekea.
Ah, sawa.
Tuendelee ndugu yangu.
Tusiende mbali sana.
Hamna shida.
Sikuja kwa ugomvi wala nini. Kwa sababu nimekuta kweli mke wangu yupo hai na ameshaolewa, haina jinsi wala kadedi. Kwa hapa sasa.
Wala si wale ya kaki wala ya shule.
Kwa hapa sasa. Huyu mke wangu mimi si mke wangu tena.
Sasa mimi nakuuliza swali sasa. Yaani unaniachia kwa upendo au unanizilia?
Upendo wa Bwana, upendo wa nini?
Upendo wa Bwana na kibinadamu, na kama yani hata kama tukikutana barabarani asinizuru.
Wewe sikia wewe. Ningekuwa kukuzuru wewe, hata singefika hapa. Ningepeleleza juu ya mke wangu nimeishi naye hapa, nikuje nipige moto hii nyumba hii. Ila mimi sipo hivyo. Issue ni kwamba nishakwambia huyu mke wangu si mke wangu tena. Kuanzia hivi sasa huyu mke nakukabidhi wewe. Huyu mke nakukabidhi. Si umenielewa?
Nishakuelewa.
Ila uelewe kama mwanaume mwenye akili timamu, huyu mwanamke leo kaniacha mimi. Yupo kwenye mji na mume wake, ila mume ile tu kupata jamu, yeye kakubali kuolewa. Tambua na wewe ipo siku na wewe utapata jamu kama hii hii, haijalishi. Utakuta huyu mke wako ameshakuacha tena. Kwa hiyo hapo una bora mke, si mke bora. Si tupo wote. Unaniangalia? Wewe ni bora mke.
Ah, blaza, nakuomba lakini japo inauma, lakini punguza ukali wa maneno.
Masuala mengine ya kuhusu dogo. Masuala mengine ya kuhusu. Kama wewe juu alikoanzia, hebu vunga mvungu hivyo.
Na sijaona unacheka nini?
Sawa, sawa,
Vunga mvungu.
Unakuwa unacheka mambo ya wenzenu.
sawa, nisamee.
Na wewe yakikukuta.
Na sije hapa kuigiza hapana.
Na
Sigizi wala sekti. Nipo serious.
sawa, nisamee blaza.
Wewe mwanangu,
Na wewe uko unakaa kimya mambo ya watu wewe ndugu yangu.
sisi tumeelewana.
Tumeelewana, mimi hapa nimesikia vizuri.
Na mimi wewe hapa kwa jamaa yako
Huyu jamaa yangu sana.
na shemeji yako.
Huyu jamaa yangu, huyu jamaa yangu, huyu shemeji yangu, huyu mdogo wangu hapa.
Kiwanaume na mimi nitamuita shemu.
Sijaona. Itakuwa sawa, utakuwa umeamua maamuzi ya kiume. Yaani hayo ndo maamuzi ya kiume. Ukisikia maamuzi ya kiume ndo hayo. Sawa?
Na ile nyumba ile pale.
Sio
Ile nyumba ulifanya kuwa pagala. Nimekuachia. Kama utauza muishi na mume wako fresh. Sijui umenielewa?
sasa tena ukisema kuhusu nyumba unamzilia au
Ah, simzilii. Sababu ile nyumba tulisaka tukia wote. Kuna mwachia yeye. Ili mimi nikajitafute upya.
sasa?
Hakuna sasa wala sisi. Sisi tumeelewana.
Kwa hiyo ndo unaondoka.
Unarudi hivyo.
Hello wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa majina naitwa Emmanuel Laurent, kwa jina la sanaa NMTZ la Mkwasa. E bwana, kwenye series ya Sijaona nimecheza kama Mkwasa na kama kaka yake Sijaona. Mi nadhani huu ndo mwisho wa series yetu ya Sijaona, ila mwisho wa hiki ni mwanzo wa kitu kingine. Kwa hiyo endeleeni kutufuatilia, msisahau kulike, kucomment na kushare. Kuna vitu vingine vinakuja vingi zaidi ya mnavyodhani. Kwa hiyo cha muhimu tu tunawaomba, endeleeni kutushika mkono, sio mtushike mkono mtuvute, isipokuwa endeleeni kutusapoti. Kutusapoti kwenyewe ni aje sasa? Ni kulike, kucomment na kushare. Tuko pamoja, tunawapenda sana. Love you Tanzania.